Tunawaheshimu sana Mtibwa, wana mwalimu mzuri, wana vijana wazuri. Hayo matokeo mengine ni sehemu ya mchezo. Kubwa ni kwamba tunakwenda kucheza na Mtibwa kesho na tahadhari zote, kwa kuwa tunacheza na timu ambayo ni nzuri. Ni kweli, asante kwa swali lako zuri, lakini unajua mchezo wa mpira kama mchezo wa ngumi, ukijua kupiga unajua na kukinga. Kwa hiyo kwa swali lako nalijua hilo, tunalifahamu hilo, nalifanyia kazi na naamini kabisa katika mchezo wa mpira kuna kufanya vizuri na kufanya makosa. Sehemu ya mapungufu lazima unapomaliza kucheza mechi, yale mazuri ndio kuyafanyia kazi yale mazuri zaidi, na yale mapungufu kama hilo ulilolisema pia unaenda kulifanyia kazi. Kama si kuliondoa kwa asilimia kubwa, basi kuliondoa kabisa. Lakini yote kwa yote niseme tu kwa kauli ambayo ni rahisi, tunakwenda kucheza na timu nzuri yenye uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu nzuri kama Mtibwa yako vizuri. Asante. Kwanza ni kweli nitamkosa Chama katika mchezo wa kesho kutokana na adhabu aliyopata, lakini Simba imesajili wachezaji 30 na wachezaji wote waliosajiliwa na Simba wamesajiliwa kwa ajili ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo nao pia nimekuwa nafasi ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo kwenye hilo hakuna tatizo. Kwanza kubwa ni kwamba kama unaona sasa hivi nimetoka mazoezini. Unajua tumetoka Ruangwa na ratiba yetu tunaiona, kila baada ya siku mbili tunacheza, kila baada ya siku mbili tatu tunacheza. Kwa hiyo nimekuja hivi kutokea mazoezini kule.